Tunapenda kuwashukuru wote walioweka mkono wao na hata uongozi wa kituo hiki. Mungu azidi kuwabariki na kuwaongezea maradufu ili watu wa Mungu wahudumiwe kwa ujumla wake. Amina. Nazindua eneo hili katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Yes, thank you. Oh,
Kama mhandisi alivyosema, na hii theater tumependa kuienzi kwa Sister Anna aliyefanya kazi hapa miaka mingi, na ndio maana tumeandika jina hapo kwamba Sister Anna Bogi Operating Theater. Tunaomba uizindue.
Asante kwanza kwa kufungua eneo hili katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Basi kwa niaba ya dayosisi yetu napenda kuzindua theater hii katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Asante sana Baba Askofu, waheshimiwa wageni rasmi pamoja na waumini wote. Hii theater ina milango mitatu. Mlango wa kwanza ni wa kuingilia wafanyakazi ambao watafanya kazi katika theater hii, lakini pia ina mlango wa kuingiza mgonjwa anapoingilia kwa ajili ya huduma. Halafu ina mlango wa kutokea mgonjwa baada ya kupata huduma.
Kituo kilianzishwa mwaka 1935 na wamisionari kutoka Ujerumani kwa lengo la kutoa huduma ya kinga na tiba, ambapo tumeendelea kutoa huduma hiyo mpaka sasa. Kituo hiki kina idadi ya watendakazi 46. Pia kituo chetu kina uwezo wa kulaza wagonjwa 47 kulingana na idadi ya vitanda vilivyopo. Huduma zinazotolewa. Kituo chetu kinatoa huduma ya kinga na tiba kwenye jamii kulingana na eneo letu tulilotengewa kwenye vijiji vya kata ya Nshamba ambavyo vina idadi ya wakazi 21,328. Hata hivyo, tunaendelea kuhudumia watu kutoka maeneo mbalimbali kama Kamachumu, Muleba, Izigo, Kimwani, Mazinga na baadhi ya wagonjwa wengine kutoka Bukoba vijijini kama Butakia na sehemu nyingine. Hii ni kutokana na huduma nzuri inayotolewa katika kituo hiki. Huduma hizi zinatolewa kwa usimamizi mzuri na halmashauri yetu ya wilaya Muleba ambayo inasimamiwa na ofisi ya mganga mkuu wa wilaya.
Tunajua jengo limekamilika na sisi tulikuwa tunafuatilia ili likamilike ili tukamilishe linalofuata sasa ambalo ni jokofu la kuhifadhia maiti. Mheshimiwa Baba Askofu, tumeshaanza kazi hiyo. Tumepanga kununua jokofu la miili 6 kwa kuanzia ambalo thamani yake ni karibia milioni 30. Tumeshaanza, tumeshapata nusu na tunakuhakikisha kwamba kabla ya mwisho wa mwezi wa 8 tutakuwa na jokofu hapa ndani na kwa tutaanza kuhifadhi.
Lakini tunapenda kuendelea kutoa shukrani kwa kamati kama mwenyekiti wa kamati alivyosema, kamati ya kituo, kwa wana Rwantege, jamii nzima, na zaidi kwa ndugu zetu wana maendeleo ambao tumewaona hapa wakiwa wanahamasisha rasilimali hizi ili kituo chetu hiki kiweze kwenda sawa sawa. Tunawashukuru sana kwa kazi kubwa ambayo wameifanya, na turudie kusema sentensi ya jana kwamba yai linapoanza kupasuka kutokea ndani, sisi tunafurahi sana, tunawashukuru sana, tunaomba Mungu awabariki. Na mganga wetu Dr. Amos Tiragana kwa kweli anastahili, sijui tuseme maua, sijui makofi, maana maua na makofi pia havitoshi. Amefanya kazi kubwa sana hapa, na wakati fulani, Mheshimiwa Mwenyekiti, unakumbuka alipoenda masomoni kama tulipwaya hapa, lakini aliporudi tulisimama imara. Kwa hiyo mwenyekiti wa kamati anapozungumza vile ana maana kubwa. Tunashukuru sana jamii kwa kumuunga mkono pamoja na timu yake, Tunawashukuru nyote kwa maandalizi haya ya siku ya leo.
Lakini tunapomshukuru Dr. Amos, tunaishukuru Bonn iliyotoa fedha za kumsomesha. We are very thankful to the Church District of Bonn for supporting the education of our doctor in charge here. We thank you heartedly. Nani kangambe mwaka Ngereza hiyo? Urakarota kagambire. Kwa hiyo we thank you heartedly. Kwa Kijerumani, herzlich Dank für die Unterstützung von unserer Dr. Amos. Kwa hiyo danke schön, danke sehr für die Unterstützung. Maana bali Mumba bila she dunia hiyo nane ndio. Sasa tunapomshukuru yeye, tunashukuru na Dr. Bujuru ambaye anawakilisha wana maendeleo. Wamefanya mambo makubwa, na sisi kama alivyosema, kwa wanaotaka kufanya maendeleo, halmashauri kuu iko hapa inatoa vibali kwa wanaofanya maendeleo. Sisi kazi yetu ni kushukuru, kushukuru, kusema danke schön, danke sehr, thank you very much. Waitu mwakora murakoze cyane. Lakini vile vile lile neno mmesema vizuri, mmelisema mbele ya halmashauri kuu kwamba likitokea jengo liitwe Dr. Amos Tiragana. Nafikiri kwa kuwa imefika kwa halmashauri kuu nayo ni sikivu. Unafikiri inaweza ikatoka kule hapo bila kulikubali? Tuna matumaini hayo. Na lile mlilosema kwamba asiame kwa muda, tusiseme asiame jumla, asiame kwa hivi karibuni. Hilo la asiame jumla sio letu. Lakini kwa asiame kwa huu muda mfupi ujao, hilo nalo halmashauri kuu inafanya nini? Inakuwa unajua nimeona wajumbe wakifanya wana staili walikuwa wanafanya kwa huu muda mfupi wa miaka sijui 5 6. Basi ndio. Unajua kama ingekuwa kwenye siasa wanasema 5 tena. Lakini kwenye kanisa sijui wanasema 10 tena, sijui wanasema 7. Hilo hatujaliweka vizuri. Tunapenda kuwashukuru sana, mbarikiwe kwa wingi, na sisi tuko tayari kuendelea kushirikiana nanyi. Mungu aendelee kuwabariki, kutubariki kwa pamoja, kuhudumia eneo lote hili. Mimi napigiwa simu kila mara. Kuna aliyenipigia simu anasema muda wote, anasema Dr. Amos, Dr. Amos, nakora mulimo, nakora mulimo. Nakora mulimo, nti nakora mulimo, kiati iwo ebyo bitagamba nakora mulimo. Wanafanya kazi, watenda kazi, tuwapigie makofi, wanashirikiana. Na tunashukuru kwamba wametoa fedha yao kuchangia maendeleo ya eneo hili. Mungu awabariki na waongezee maradufu. Tunashukuru serikali kwa ushirikiano tulio nao mzuri. Tunashukuru Mwalimu Mushuti. Hotuba yake alisema dakika moja, tulisema angepewa hata 15. Maana ilikuwa na mvuto wa pekee. Mungu awabariki, tuendeleze undugu katika Kristo. Hilo ndilo kubwa. Tuendeleze undugu katika Kristo, tuombeane na mambo makubwa mazuri yanakuja na saa imefika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa majina naitwa Dr. Amos Tiragana, ni mganga mfawidhi wa kituo cha afya Rwantege. Kituo cha afya Rwantege kinamilikiwa na Dayosisi ya Kaskazini Magharibi. Kilianzishwa mwaka 1935 na wamisionari kutoka Ujerumani kwa lengo la kutoa huduma ya kinga na tiba. Kimeendelea kufanya huduma hiyo toka mwaka huo mpaka sasa. Tunamshukuru Mungu kwamba tulikuwa na mpango mkakati uliowezesha kupandisha kituo chetu kuwa kituo cha afya. Mwaka 2018 tumeweza kupata cheti cha Wizara ya Afya na kusajiliwa kama kituo cha afya. Kulingana na matakwa ya kituo cha afya, lazima tufanye huduma za mama za dharura kwa kumsaidia mama na mtoto. Tayari tumeweza kwa kipindi cha miaka miwili tumeweza kujenga jengo la upasuaji la kisasa kwa ajili ya huduma hizo. Lakini pia tumekuwa na generator, standby generator kwa ajili ya umeme wa dharura pale tunapokuwa tunafanya huduma za upasuaji kwa gridi ya taifa inapokuwa imekatika. Na hii itatusaidia kufanya kazi kwa ufanisi ili kupunguza changamoto zinazoweza kuwa zinajitokeza katika huduma zetu za kimatibabu. Lakini pia sambamba na hilo tumeweza kujenga jengo la Mortuary kwa maana ya kuhifadhi miili kwa ajili ya wapendwa wetu wanaokuwa wametangulia mbele ya haki. Naamini kwamba tutatoa huduma iliyo bora ya uhakika inaweza kusaidia jamii na kuepusha vifo vya watoto wadogo na mama wanapopata katika hali ya kujifungua. Na hii yote ni kutimiza adhima ya Wizara ya Afya kusaidia mama na mtoto ili anapopata kujifungua aweze kujifungua salama na kuweza kutunza mtoto wake vizuri. Kwa mafanikio haya tunapenda kuwashukuru wadau wetu wa Nshamba na nje ya Nshamba. Kwa kweli katika jitihada za mafanikio haya tumekuwa na watu mbalimbali waliotuunga mkono, tunapenda kuwashukuru sana. Na bado tunaendelea na kurekebisha miundombinu yetu kwa sababu tunakuwa na ongezeko kubwa la wagonjwa. Tungependa kuwa na wodi nzuri ya kisasa kwa ajili ya kusaidia wagonjwa wanaohitaji wodi za executive. Lakini pia tunataka kuboresha mfumo wa kanzidata kutoka kwenye makaratasi kuingia kwenye information system. Hii yote ni kuendana na ushindani wa soko ulivyo, lakini pia kuendana na mabadiliko ya tabia nchi, kuacha uchafuzi wa mazingira, taka, kuondoa taka nyingi, lakini pia inarahisisha kufanya kazi vizuri na kwa ufasaha, na pale takwimu zinapohitajika zinaweza zikapatikana kwa urahisi. Katika kufanikisha haya, unaweza ukatuunga mkono kwa mawasiliano ya namba 0767 83 18 95. Lakini pia kama unaweza kuwa na mchango, unaweza ukautuma katika akaunti yetu ya kituo CRDB. Akaunti ya CRDB ni 0150 2162 68 800. Lakini pia tuna huduma ya lipa kwa M-Pesa ni 54 33 045. Na hii yote ni kwa ajili ya kuunga jitihada za kuweza kuboresha miundombinu yetu, lakini pia kurahisisha huduma kwa wagonjwa. Na sisi tuna msemo wa kusema kama ni huduma bora kwa wote, hatubagui mtu, jinsia, dini yake wala kabila. Asanteni sana.